Naam, habari gani producer popote pale ulipo, hii hapa ni sauti ya kila mitamboni na hii hapa ni Jifunze Mixing. Nazidi kusebeza, nazidi kuchana maimbi ndani ya Bukoli Studio tunawakilisha. E bana, nani aliyekuambia kupiga mapiano ni kazi? Kupiga piano sio kazi. Sema ni kama melody kichwani hazimo. Kwa kweli unaweza kupitia changamoto sana, lakini mziki wa piano sio mziki kazi sana. Na leo ze kila mtu mbadi nimekuja kufix tatizo. E bana, usipoelewa, usipo understand, usipoelewa kupitia hii video, basi tambua kuwa huwezi kuelewa hata kijanani. Labda tukupeleke kwa Mwamposa ukaombewe, la sivyo tukutafutie Mwakatobe ya kuague. E bana, ni jinsi ya kupiga beti la piano. Lengo langu mimi ni kukupa wewe msingi, alafu wewe unakaa unasikiliza na nyimbo za wengine, unasikiliza namna gani Exkizi kafanya vitu vyake, Liza kina Aba wale, unavisikiliza vitu vyao. Ukisha visikiliza vitu vyao, unapata na wewe idea ni namna gani uongeze, namna gani ufanyange mavitu yako, kisha upate piano ambalo unataka. Kikubwa ni vibe. Eh bana, nisiongee sana. Subscribe kama hujafanya ndo swala, kwa sababu unakosea sana, ili uwe wa kwanza kupata vigongo vikali vya mnyama mkali ze kila mtu mbadi. Eh bana, tempo tutaweka 110 hapa. 110 kwa sababu mziki ni mziki kidogo wa kuchezeka. Yapo tempo yetu. She, we, unaona? Alafu hapa kuna njia mbili za kuanza kutengeneza piano. Unapoanza kulitengeneza piano kuna njia mbili. Kuna njia ya kutumia sample ambao ni shortcut tunaiita. Hii ni shortcut, ni njia fupi ya mkato. Yaani kama una sample za piano, maana yake ni njia fupi tu, ni kuchukua sample za piano na kuweka, unakuwa umemaliza kutengeneza piano lako. Hiyo tunaiita shortcut. Lakini kuna njia nyingine kwamba sasa mtu hana hizo sasa nanili zako hizo sample unazozisemea. Kuna mwingine hana hizo sample. Kama hana hizo sample anafanya nini? Unatengeneza sasa mwenyewe. Kama hauna sample, maana yake unatengeneza mwenyewe. Unaona kama hii ni sample ambayo mimi ninayo. Lakini kama hauna, ngoja nikupe ka tips kamoja, alafu mimi sitakatumia. Nitatumia tips nyingine nakupa wewe ambaye hauna sample za piano. Tafuta vitu vinaitwa shakers, sawa? Shaker kama shaker za kawaida tu. Ngoja nitafute. Ngoja nikutafutie, nikupe hiyo tips alafu niendelee. Shaker za kawaida tu kama hizi. Unaona? Shaker. Kwa hiyo utaweka hapa shaker yako. Alafu hii utaanza kuweka hivi. Unaluka chumba kimoja, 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 kimoja. Hii ni tips nakupatia jinsi ya kupata hizo sample kama hauna. Unaluka kimoja, kimoja. Haya, unatafuta nyingine tena. Hii italia hivi. Unaona? Hiyo italia hivyo. Haya, unatafuta nyingine tena. Hata hii unaweka, unaanza kuweka kwenye vyumba. So uliluka hapo, uliweka kimoja ukaluka kimoja, unaviziba. Unaviziba. Kwa hii usiweke pote, ziba tu kimoja kimoja, kile ambacho haukuweka uweka hapo hapo hivi. Kwa hiyo vitalia hivi. Unaona, unatafuta sasa zile ambazo zinakuwa ni mapiano ambazo zinajibishana kimapiano, hizo zinakuwa ni sheka. Kwa hiyo unakuwa umepata ule mfumo wa piano wa hizi sheka zile, cheke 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 cheke. Na piano waga ni sheka jamani. Yaani piano waga ni sheka hizi, zikishalia tu hizo sheka, hilo tayari limekuwa ni piano. Haya, tunaanza na wenzangu sasa ambao tunazo sample sasa.
Wa sample bana, tutaanza kupiga beat. Beat ya piano, kwa kuwa mimi hapa sina melody, taweka hapa. Kwa kuwa sina melody nitaweka hapo, pia nitachukua kinanda. Au hata kama sio kinanda, tuendelee. Hata kama sio kodi, kuna wengine hata mpaka uanze na kodi hamna, unaweza ukaanza na kitu kingine tu. Ni wewe tu kulingana na idea ambayo unaweza ukaicheza. Unaweza tu ukaanza na kitu chochote. Usione napoteza muda, nataka uelewe. Ngoja nipige hapa kimelody sana. Naanza na kimelody mimi. Bana, kimelody changu mimi ni hiki hapo. Niki hapo kimelody changu ambacho nimepata. Kwa hiyo ndio hicho nitakitumia kupiga mziki wangu huo wa piano. Kwa hiyo nimeanza na melody. Unaweza ukaanza na melody, unaweza ukaanza na shaker, unaweza ukaanza na kitu chochote. Ni wewe tu unaweza ukaanza. Ngoja nijaribu hapa. Tutumie hii. Tutumie hata hiyo. Kwa hiyo tukishapiga hiyo, unaweza sasa hata ukacheza nini yako, nini hapo, unaweza ukacheza hata kodi sasa pia tena. Kodi hiyo. Hii piano ninayokupigia hapa ni ya kishua zaidi. Si unaona hata kodi yake. Ushazoea piano hii, unavuta unafikisha hapa afu unamalizia hizi mbili. Sasa hii ni ya kishua. Pad. Pange sasa, tumeshapanga. Sasa hapa kitu ambacho tutafanya hapa, tuweke sasa sample. Sample kwa ajili ya kupata sasa ule upiano. Kwa tuangalie hapa sample ambayo tutatumia. Hata hii hapa. Ngoja vitu vi separate.
Separate, sawa, ije hapa. Alafu tuipe time hapa. Time hapo, kama hujui angalia vizuri, rudia rudia hiyo video hapo utaelewa. Kwa hiyo vitapiga hivi. La, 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 la. We dance dance. Wewe si ulinikata kwa madharau ukanitema, sasa nenda. Kwa hiyo hapo unakuwa umepata ule upiano wako. Sasa tunaendelea, huo ni upiano, tunaendelea. Kitu kingine hapa ambacho unaweza ukaongezea hapa, njoo tu hapa kwenye Purity, alafu chukua saxophone hata hiyo ya kwanza hiyo fresh tu kabisa, panga sasa hapa, panga sasa, panga hapo, panga. Yani hizo unazipiga full style, wewe utajua unajazaje full style mwanzo mwisho. Tupandishe juu kidogo, pandisha juu kidogo, tucopy then tukati, alafu tuombe press hapo, tu paste. Tukisha paste hapo tupange sasa. Kwa hiyo tutakuwa hivi hapa, weza we wabi unaziona hizo hapo tunaendelea kupata piano. Haya, kitu kingine hapa unaweza ukaja kwenye nini, Fruity DX10 hapo, afu ukaja hapa hivi, ukaja kwenye preset zake hapo, ukaja hapa chini za hapa long drum hizi hapo. Hizi sasa utapiga wewe unavyotaka. Tupige sasa ambavyo tunataka mziki wetu ili virahisi. Ukitaka upitie njia shortcut, wewe unarudi huku kwenye hii kodi ili unaona hizi wave zako.
Kwa hiyo unaweza ukakaa sasa wewe ukatafakari sana upigeje, ukapiga wewe unavyopenda pia. Lakini hii sio hivi tu, unaweza pia ukaichokonoa hapa hivi ikaendelea kupata ladha ambayo unataka, naisikia ukapata ladha ambayo unataka pia, kama ni sauti ukaboost hii hapa. Huyu bwana ananipenda na, sitamani tena urudi meshenda na mapenzi samwachana sana. Kwa hiyo hapo ni wewe sasa, ni unaweza pia sasa uka kuja tuongeze na la ndani humu. La ndani hilo ni ili hapa, lipo hapa. Lipo hapa. La ndani lipo hapa. Lipo hapa hapa. Ngoja nikutafutie. Nadhani umelisikia hata hili, nadhani lile lile. Nayaona hayo. Sasa hayo wakati tunayasukuma yafuate kodi. Unayasukuma tu hivi. Yafuate tu kodi hivi. Na tunashusha chini pia. Weza. Lele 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 weza. Ga ga nipe kimoko. Weza. Hapa sasa unaweza ukaanza kupanga sasa kwamba hii hapa, lakini hii itaendelea kwa sababu hii nayo itaanzia hapa, hii itaanzia hapa, lakini hii itaanzia hapa, hii itaendeleza na huyu, lakini hii itadaka hapa, hii itakuja hapa, na hizi tuzi, hii itaanza hapa, hii itaendelea hapa, hizi nazo zitaendelea, na hapa zikifika hapa zitajiunga. Kwa hiyo biti lako litakuwa hivi. Shi weza. Ama chipitibio. Oh la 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 la. Tumefika hapa hivi. Oh, la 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 la. Achina wanama. Zikila wanama. Uda. Nitema ukanikata kwa madharau kutaka hata kusema. Unaona hiyo? Unaisikia, lakini hilo vibe hilo. Unakuwa umepata vibe fulani hivi la piano. Sasa hili ni langu. Hili ni langu. Wewe piga lako. Narudia tena, hili ni langu. Wewe piga lako. Kila step ni hizi. Fanya kwa step hizi upige biti lako. Acha ukomalia biti langu. Giliza hili, ukiweza kupiga hivi, tafuta nawe kupiga lako kwako pia, kama mimi hivi nilivyopiga hili. Unaona? Sulinitema kwa madhara Hadharani kanicheka, nilikonda ila nishasahau mabaya yote ni weza. Unaweza kupiga na bezi sasa, ni wewe sasa. Bana, niito Bezi kila naye panajifunza mixing. Karibu kwenye masomo mengine. Nikutakia siku njema. Bye bye pia asante kwa kuwa na mimi.